Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni sasa hivi. Ni kwamba it's official, kuna habari nzito kwelikweli ambayo imesambaa, ambapo inasemekana kwamba Jacqueline WOLPER, mmoja kati ya wadada ambao ni maarufu kabisa kupitia kazi ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu, kwa sababu WOLPER tunafahamu kwamba alianza kwenye upande wa uigizaji, then baada ya kuigiza kwa muda mrefu na kupata umaarufu huko, akaja akapata umaarufu zaidi baada ya mwenyewe kujiingiza katika biashara ya fashion. Bwana, swala la fashion ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuja kuboost zaidi mafanikio ya Jacqueline WOLPER kwenye upande wa kibiashara zaidi. Sasa tunafahamu pia kwamba WOLPER bwana alisha kudate na watu tofauti tofauti ikiwemo Harmonize. Ni moja pia ya vitu ambavyo vilimfanya akazungumziwa zaidi na akapata umaarufu zaidi, lakini baadaye tunafahamu kwamba akaja akakutana na jamaa anaitwa Rich Mitindo ambaye huyu ndo akaamua kuwa MUMEWE, wakaanza maisha na wakajenga, wamezaa na watoto kama watatu kama sikosei. Lakini kitu ambacho kimekuja kusikitisha watu ni kwamba siku ya leo ni kwamba WOLPER kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka habari rasmi kwamba yeye na Rich Mitindo ambaye ndiye MUMEWE wana watoto na wamejenga na wameamua kuachana. Moja kati ya habari ambazo zimewashtua watu wengi sana ni kutokana na hiyo issue ambayo WOLPER mwenyewe ameposti ua jeusi. Baada ya kuposti ua jeusi, lakini pia vile vile akasindikiza tena na ujumbe mwingine ambao una explain kuhusiana na situation jinsi ilivyo kati yake yeye na Rich Mitindo ambaye ndo alikuwa MUMEWE. WOLPER ameandika hivi kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnao nitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana nimekuwa mkinitumia message, linki na klipu mbalimbali huku mkinishauri kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnao nitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. WOLPER huyo ameandika hivyo, akaendelea kusema kwamba lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich au Baba P hatupo pamoja. Kwenye mabano akaandika kwa herufi kubwa kwamba tumeachana. Nipo kwenye prosesi za divorce, yani talaka. Hivyo basi mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kile kinachompendeza. WOLPER akaendelea kuandika kwamba na hii niseme tu kwamba si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu na yajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo basi tutabaki kushirikiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Huyo ni WOLPER ameandika hivyo. Hiyo ni paragrafu ya tatu. Akaendelea tena paragrafu nyingine ya nne, akaandika kwamba nawapenda sana, nashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo yanayoendelea huko, lakini niwaambie tu kwamba mimi nipo sawa na muache kabisa kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayatonihusu na nisingependa kuyaongelea hayo. Ameandika hivyo WOLPER. So WOLPER baada ya kuandika hivyo bwana, kuna wadau wengi sana hapo wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi, ma celebrity wenzie wa kike, peji za udaku na wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao baada ya WOLPER mwenyewe kutangaza rasmi kwamba yeye na mzazi mwenzie Rich Mitindo wameamua waachane, na wameachana kwa muda kidogo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimuona Rich huku akiwa yuko sehemu tofauti tofauti, wamekuwa wakimtumia picha na linki WOLPER wakiwa wanadhania kwamba bado wako pamoja, lakini amesema WOLPER kwamba asiendelee kutumiwa hivyo vitu kumuhusu Rich Mitindo kwa sababu kwa sasa hivi hawako pamoja na yupo kwenye process za kutafuta talaka, yani mambo ya divorce. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mmoja kati ya wanadada maarufu huyu hapa Muna Love. Muna amekuja amecomment hapa katika page ya WOLPER baada ya kuandika huo ujumbe. Muna ameandika kwamba baba yangu, ameandika kwamba bebe wangu, mimi nakuombea Na kuombea futa baby, kwa heshima ya watoto, vitu vinaishi, please please. Hawa huku wanashangilia au kukupa pole, wengi wao wanakutia moyo mioyoni, ujue bebe na kupenda. Futa hii alafu usiongee tena maisha yako ya ndani kwa faida ya watoto na heshima ya bebe wangu. Ameandika hivyo Muna. Muna akaendelea tena akaandika kwamba akaja hapa akamjibu mtu anaitwa Mercy. Kuna bidada hapa anaitwa Mercy. Huyu Mercy ameandika kwamba Muna, safi sana, umenena kitu kikubwa sana. Kama ana hekima atafuata bila kufikiria kingine. Muungwana akishavuliwa nguo huchutama. Ameandika hivyo huyu bidada Mercy kusapoti kile ambacho amekiandika Muna, kwa sababu Muna yeye amekuja kumuomba WOLPER afute hii message ambayo ameiandika hapa mtandaoni kuweka wazi kwamba yeye na Rich wameachana, kwa sababu anasema kwamba vitu personal kama hivi havikupaswa kabisa kufika huku mitandaoni. So haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli tuache na mambo ya ndoa kwanza, tunatafuta michongo mingine. Kwa mtu ameandika hivyo. Gladness Kifaruka ameandika kwamba bwana, amani ya moyo ni muhimu sana. Huyu hapa anaitwa Suraya World ameandika kwamba bwana, your happiness first, mchaga wangu, Mungu akutunze. Lulu White amesema kwamba bwana, sasa ameandika kwamba sawa, tumepokea na hili ndugu yangu, tupo pamoja. Akitokea mwingine tutachanga na tutakuja tena shughulini, sio shida zetu, kata mti panda mti. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Lulu White. Mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, hii ni very sad story. Kuna MC Garabi hapa amekuja amecomment emoji ya moyo uliovunjika. Cox dawa yao amesema da. Kuna mtu anasema kwamba bwana, Mungu wangu isije ikawa kweli dada. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huenda ni wimbo mpya wa dada yetu kaamua na yeye pia kuwa msanii. Kuna mtu hapa Juma Lokole amesema kwamba bwana, si nilisema mimi Juma huyo amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, alafu unaambiwa kwamba tuoane, uko sawa kweli wewe? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana WOLPER, nachojua wewe ni bonge la mwanamke mno, haikuwa riziki ndugu yangu, sema alhamdulillah, wewe ni bonge moja la mwanamke. Ameandika kwamba nitaumia sana wakisema wasanii hawadumu kwenye ndoa wakati ulikuwa mke haswa, love you Jackie wangu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So it is what it is. WOLPER ameweka wazi kwamba yeye na Rich wameachana rasmi na ameposti picha ya mara ya kwanza aliposti picha ya ua jeusi kama inavyoeleweka kwamba ukiona ua jeusi ujue oho tayari kasongo yeye au vipi bwana, lakini ndio hivyo tena. And then baada ya hapo akaweka huo ujumbe kuelezea sababu ya nini ambacho kimetokea yeye na Rich kuachana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.